Nimetaka kuzungumza kuhusu Tume ya Ushindani FCC dhidi ya uamuzi wa mahakama iliyoamua kwamba kuna sakata ambalo nafikiri mmelisikia na mnalijua kwamba Twiga Cement, kiwanda cha Twiga Cement kinataka kununua kiwanda cha Tanga Cement na actually wameshanunua. Sasa ukisoma sheria zetu za ushindani na haki za mraji na nini zinasema ili kuepusha monopoly. Monopoly ni kama hivi CCM imemonopolize siasa za nchi yetu. Serikali imejiembed kwenye CCM, dola, TC, usalama wa taifa, polisi, nani wamejiingiza kwenye CCM, jeshi, nani wamefanya CCM imedominate siasa za nchi. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba CCM haimuogopi mwananchi, kwa sababu mwananchi si anayeifanya ingie madarakani. Huko kwingine mnakosikia nchi zingine ambazo wananchi wanaheshimika, serikali haiwezi kufanya makosa, ni kwa sababu serikali inaogopa wananchi. Tukicheza na wananchi, kesho tutapigwa chini. Tukiiba, kesho turudi madarakani. Lakini sasa CCM ime monopolize siasa za nchi yetu kwa kutumia vyombo vya dola. Kwa hiyo hata ikifanya makosa, nyie pigeni kelele, ni kama Mungu anabweka huko. Sisi tunaendelea. Ni kama wewe uwe na duka moja tu hapa Mwanza, wewe tu ndio una sukari. Utaamua muda gani ufungue na kuuza. Mimi mama mkwe amekuja nyumbani na kuja kukugongea kwamba bana, naomba uniuzie sukari, ni mama mkwe yuko hapa atengenezewe chai. Utasema mimi leo ni siku yangu ya kupumzika, siuzi sukari leo. Kwa nini? Kwa sababu wewe tu, mimi sina option, sio? Lakini maduka yakiwa mengi lazima uwe na adabu kwa wateja. Na wakati mwingine hata atataka akukopeshe kwa sababu ushindani mkubwa. Sasa huo ndio ubora wa ushindani. Sasa Twiga Cement inataka kumonopolize soko la simenti ya Tanzania kwa zaidi ya asilimia 60, kitu ambacho sheria zetu zinakataza. Kwa sababu gani? Hivi tunavyozungumza, hivi leo tunavyozungumza, bei ya simenti Tanzania ni kubwa kuliko nchi yoyote ya Afrika Mashariki na Kati, hata kuliko Kongo. Mfuko wa simenti kwa mfano wa Kenya, ukienda Nairobi, ukibadilisha fedha zetu, ujue fedha yetu iko chini kwa fedha ya Kenya thamani. Lakini ukibadilisha pesa ya Tanzania kwenda kwenye fedha za Kenya, mfuko wa simenti wa kule Kenya unakuwa kama shilingi 9,000 Nairobi. Mfuko wa simenti huo huo wa Kenya ukifika hapo kwetu Sirari hapo, wamelipia ushuru na kila kitu, ni shilingi 12,000 wanauza. Mfuko wa Bamburi, mfuko wa Savana, mfuko wa Rhino. Wana viwanda vingi, wana viwanda kinaitwa Simba, Nyumba, Rhino, si nini, vingi. Shilingi 12,000. Itashindikanaje mtu mmoja pale, mtu yoyote Kenya pale kujenga? Kama tunajali watu wetu, namba moja ni kuwapa housing. Ndio maana sisi kwenye sera yetu mwaka 2010 tulizungumza kuhusu housing, makazi, kwamba tutahakikisha watu wetu tunawaondoa kwenye nyumba za tembe, kwenye nyumba za majani, waishi decent life. Sasa hao wanauza mfuko shilingi 12,000. Haya, huo huo mfuko wenu wa simenti, tuseme pale Dar es Salaam leo Twiga Cement pale Dar, kabla hujaja hata hapa Mwanza, pale Dar ni shilingi 15,000 mpaka 17. Kenya nimewaambia shilingi 9,000 Nairobi, umefika mpaka Sirari 12,000. Hata ukiutoa mpaka Sirari mpaka ukafikisha Dar es Salaam unaweza kuuzwa labda 13,000, 14,000, 15,000, chini hata ya mfuko wa Twiga. Kwa nini? Kwa sababu Kenya kuna viwanda vingi, kuna ushindani. Sasa Twiga ambao wanauza mfuko huu kwa 15,000 Dar es Salaam, ukifika hapa Mwanza ni 19,000, ukifika Tarime kule kwetu ni 22,300. Hiyo ni bei ya leo dukani, 22,300. Wanataka waunganishe kiwanda cha Twiga na kiwanda cha Tanga Cement ili wa monopolize. Maana yake nini? Watapunguza uzalishaji. Wakishapunguza uzalishaji, Ni principle ya kawaida, when the demand is high kuliko supply, demand yani mahitaji yanapokuwa juu kuliko supply, kuliko nini tunaita kwa Kiswahili, kuliko uzalishaji, kwa hiyo bei inakwenda juu. Kumbukeni bei ya mchele hapa juzi tu ilikuwa shilingi 1200 wakati Wasukuma wamezalisha kweli kweli hapa. Leo mchele shilingi ngapi hapa? 3000. Demand imekuwa juu kuliko uzalishaji uliofanyika mwaka jana. Mchele umetoka shilingi 2000, 1800 umekwenda mpaka shilingi 3000. Na unaweza kushuti mpaka hata 5000 kwa sababu demand ni juu kuliko supply. Hawa wanataka wachukue kiwanda cha Twiga Cement, wa monopolize, wapunguze uzalishaji kwa manufaa ya watu wachache walioko serikalini waliokula rushwa, halafu wawaumize wananchi, waondoe ushindani, mtu mmoja amonopolize, halafu atuuzie simenti kwa bei anayotaka, aumize wananchi zaidi, wananchi zaidi washindwe kujenga. Madhara yake ni kwamba CCM, serikali ya CCM haijali wananchi. Kuna chama kinaitwa cha Waraji kikaenda mahakamani kikafungua shauri kwa sababu sheria yetu inakataza. Kesi namba 6 ya mwaka 2022 wakashinda kesi kwamba serikali izuie Twiga Cement kununua Tanga Cement. Hukumu ipo. Mpaka sasa serikali imeshindwa kutekeleza hukumu. Serikali isiyoheshimu mahakama zake ni serikali inayopaswa kutoka madarakani, kwa sababu hiyo ni lawlessness society. Tunakuwa na jamii ya watu wasiofuata sheria. Hivi wewe utaniambiaje mimi nifuate sheria kama wewe serikali hufuati sheria? Unamwambiaje Heche hapo kwamba wewe umevunja sheria, wewe hufuati sheria? Kama wewe hufuati sheria, wote tutaacha kufuata sheria na tutatengeneza jamii ya watu lawlessness. Mwenye mabavu atachukua kamera yako kwa sababu anakuzidi nguvu. Akiona una mke mzuri atakunyang'anya kwa sababu yeye ana nguvu kuliko wewe, kwa sababu hatufuati sheria. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kisiasa tuna wajibu na jukumu kuwasemea wananchi. Na mimi kwa ajili ya wananchi ambao hawana nguvu, naona hili swala ni swala la hatari, ni swala ambalo litapelekea wananchi kuingia kwenye matatizo makubwa ya gharama ya simenti kuwa juu, na hivyo hata wale waliokuwa na matumaini ya kujenga na kutoka kwenye nyumba za upangaji watashindwa. Na gharama ya simenti ikiwa juu, gharama ya mapango kwa wale wanaopanga itakuwa juu. Gharama ya pango ikiwa juu, maana yake hata watu ile hela ambayo ungetunza utalipa kwenye kodi ya nyumba. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni swala muhimu na ningeomba nyie waandishi mlipe kipaumbele. Tunahoji hicho kiburi cha FCC kushindwa kufata sheria na kufata hukumu ya mahakama kinatoka kwa nani? Sasa mimi napendekeza mambo yafuatayo. Tunataka mchakato mzima wa uuzaji ambao FCC inaujua uwe wazi na kile kinachoendelea kwa sasa kifahamike kwa umma. Namba moja. Tunataka amri ya mahakama ya ushindani ya kuzuia mchakato wowote wa kuuzwa kwa kiwanda cha Tanga Cement kwenda Twiga Cement na wadau wake wa Skansan iheshimiwe. Hukumu ya mahakama iheshimiwe. Kudharau amri ya mahakama ni kosa kubwa sana na hatuwezi kukubali kwenye nchi yetu mambo kama hayo yafanyike. Tunataka tujue nani yuko nyuma ya hili jambo. Ni hawa hawa vigogo wa serikali ambao wanagawana nchi hii left, right and center kama vile haina mwenyewe. Who is behind this thing? Nani anayefanya mahakama yetu isisikilizwe? Tume ya ushindani itekeleze wajibu wake kama ilivyoanzishwa, ikiwa Ni pamoja na kusimamia ushindani wa haki na kuhakikisha mlaji wa bidhaa hawi muhanga wa wafanyabiashara. Tume ya ushindani hii ambayo ni FCC haiko juu ya sheria. Waziri wa viwanda na biashara, kwanza hata simjui ni nani, si nani kwenye nchi, kwa sababu kila siku mawaziri wanabadilika. Aresign kama hawezi kusimamia kitu kidogo kama hiki. Samia anasema anaamini katika nani? Anaamini katika utawala wa sheria. Hiki ni kipimo cha serikali yake katika kuheshimu sheria na kufata utaratibu tuliojiwekea kama nchi. Kwa nini kuna sheria duniani tuliepusha kila mtu kufanya anavyotaka? St. Augustine anazungumza kwenye kitu kinaitwa free will, kwamba ukiacha free will, kusiwe na utaratibu, kusiwe na sheria, wakati nyie mnaendesha gari mkono wa kushoto, mwingine ataendeshea kulia, anakuja pale ili mgongane. Kwa hiyo tukaweka utaratibu, gari sisi hapa Tanzania tutaendesha mkono wa kushoto, wengine wamejiwekea huku kwetu tutaendesha kulia, ili kuwepo na order, utaratibu katika kujiendesha. Tukiruhusu mambo yasiwe na sheria na ni balaa. Kwa hiyo mimi nafikiri Rais Samia anapaswa kuingilia hili swala. Kama hajalisikia, tumetoa kauli kwamba tume ya ushindani inashindwa kuheshimu sheria na kesi ambayo imehukumiwa ya kuzuia Twiga Cement kujitwalia kiwanda cha Tanga Cement ili waumize wananchi. Na kama Rais Samia anajali wananchi, aingilie hili jambo. Kwamba wito wangu ni nini? Asipoliingilia wananchi watachukua hatua. Na mimi nataka niwaambie watu wa CCM, wananchi wa Tanzania sio wajinga. Wanajua madhara walioyapata baada ya uchaguzi kuporwa kipindi kilichopita. Wameona madhara ya kuwa na bunge la chama kimoja. Wameona madhara ya kuwa na serikali isiyoweza kubanwa. Wananchi wako tayari kuchukua hatua dhidi ya CCM kali sana, na watu wataiona kwenye uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo Rais Samia, chukua hatua ya hili jambo, otherwise wananchi watachukua hatua dhidi ya serikali yako na wewe mwenyewe kwenye uchaguzi unaokuja.